Shabiki kindakindaki wa Simba Sports Justin Mwakitalima, tuko hapa tumetulia, kuna kahali ya hewa fulani hivi kazuri. Tukazungumzie ligi ya mabingwa barani Afrika, kundi ambalo wako nalo Simba Sports. Nilishai kufanya naye mahojiano, akaniambia wanawatamani Raja Casablanca Zamalek, lakini Raja Casablanca hawa hapa. Vipi kuhusiana na barua ya kujiuzuru kwa CEO Barbara Gonzalez? Hatujasikia lolote kutoka kwake. Tetesi za usajili ziko nyingi sana. Vipi kuhusiana na zile taarifa kwamba pengine Mohamed Dewji Mo anataka kuuza hisa ambazo yuko nazo zile 49 kwa upande wa Simba Sports? Mashabiki hizi wanazichukuliaje ambapo zipo huko mitandaoni? Endelea kuitazama Ayoma Media. Mwakitalima, vipi?
Poa kabisa. Habari za leo.
Raja hawa hapa. Ulikuwa ukiwatamani Raja Casablanca.
Raja hawa, na niliwatamka sana Raja Casablanca, nimewatamka sana Raja Casablanca kwamba ndio mimi, unajua napenda kuangalia mbele.
Nakumbuka kama ulikuwa umewapanga
Niliwatamka sana Raja Casablanca, hasa nikipitia Ayoma TV. Nilisema natamani sana siku Simba akutane na Raja Casablanca. Raja Casablanca ni klabu bora, hasa ukiingia kwenye uwanja wao wanauita uwanja wa moto. Ule uwanja mashabiki wanawasha moto,
sana, tumeona vibe lao pia
wana vibe. Sasa nilitamani sana kuwaona Raja Casablanca. Nashukuru Mungu nimewaona Raja wameingia kwenye Raja. Sasa Simba pale ndio anakwenda kupima uwezo wa Raja Casablanca kwamba tunacheza na Raja, tunakwenda kucheza na JS Saoura, tunakwenda kukutana na vilabu vingine Horoya ya Guinea na Vipers ya wale nani hawapo Horoya, tunakutana na Vipers pamoja na hawa wenzangu na mimi Raja Casablanca. Vipers ni timu moja nzuri kwa sababu iliwatoa TP Englebert Mazembe, kuwatoa klabu bingwa kuwaleta shirikisho. Kwa hiyo sisemi kwamba wabaya Vipers, wako vizuri kwa sababu walikuwa na mchezaji ambaye limekuwa gumzo katika nchi hii, hata nchi za jirani na kwingine kote. Siso Mazaki amecheza pale.
Sawa, wamecheza pale na hasa uwanja wao nishawahi kushuhudia pale Uganda.
Sawa.
Namna ambavyo mlikuwa ukiwataja sana Raja Casablanca, umezungumzia vibe la mashabiki wao. Kuna mechi ya nyumbani na ya ugenini. Wana Simba, mpo tayari kuwaonyesha kwamba nyie mnaweza kufanya nusu ya kile ambacho wao huwa hufanya pale katika uwanja wao wa nyumbani hawa Raja?
Tutarudi nyumbani Lupaso, kwenye kisahani, kwenye bakuli, nyumbani kwa mzee Mkapa pale Lupaso. Tunarudi Lupaso, tunakwambia kwa Mkapa toki mtu. Ndio kauli tunayorudi nayo tena, do or die, au no retreat no surrender, au aluta continua, mapambano bado yanaendelea.
Acha bana.
Tutakwenda kukutana klabu bingwa na wakubwa wenzetu, kwa sababu tunacheza na majiant wakubwa.
Ila moto wao umeuzungumzia kule wakiwa kwao, vibe la mashabiki.
Raja Casablanca waliwahi kuja hapa Ahli, wengi wakasema Simba takula goli 5, lakini Jose Luis Miquissone alimalizana nao hapa. Kwa hiyo na sisi tunatafuta pointi 3, tunatafuta pointi 9 nyumbani kwetu hapa, tunazitafuta nyumbani, halafu huko kwao tutakwenda kujuana,
Tisa mnatafuta nyumbani. Aidha sare au nini kile.
aidha sare au lolote litakalotokea, tutakwenda kujuana nyumbani. Ya
Ila kwenye hizi mechi ambazo tuseme timu zote ambazo mmepangiwa nazo, upi mchezo mgumu kwako ambao unauona mbeleni?
ndio.
Japo umesema Raja ni timu kubwa, Vipers umeizungumzia hapo, the same Guinea.
Labda nikwambie kitu, hakuna timu nyepesi, hakuna timu nyepesi. Wote walioingia makundi ya klabu bingwa ni timu bora. Tusiongopeane, watu wanasema tunacheza, tumepangwa na kundi jepesi. Hakuna kundi jepesi. Kuna watu walijua Morocco atafika mpaka anakwenda kucheza mpaka nusu finali. Hakuna. Wameondoka vigogo. Kuna vigogo vimeondoka. Spain waliondoka, nani waliondoka. Kwa hiyo mpira wa sasa hivi sio kama wa zamani. Mpira umebadilika. Sawa, hata sisi Simba tulitoka huko. Wakati tunaanza kuingia klabu bingwa, Umekutana na Vita tukala 5, tukakutana na Ahli tukala 5. Lakini baada ya hapo yalianza kushuka 2, 1, mara wenyewe wamelala, wengine tukaenda kuwapigia huko huko majumbani kwao. Kwa hiyo mpira wa sasa hivi umebadilika, ila tuombe Mungu tu, kwa kuwa tunaanza Februari mashindano haya, tutajipanga. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, viongozi wetu walivyo wasikivu, bodi ya wakurugenzi ya Simba, bodi nzima ya Simba, washauri, dirisha hili dogo watatuletea watu sahihi. Mfano mimi ninatamani sana nikapata namba 9 ya John Bocco Adebayo, kwa sababu kwa Tanzania hii hakuna namba 9 kama John Bocco.
Mtu ambaye
Hakuna 9 iliyosimama mchezaji mzawa kwa Tanzania, hakuna kama John Bocco Adebayo.
wanasema kama anakuja kuja hivi Clement
Clement
wa Young Africans
anakuja, hajafika lakini anakuja, anaweza kaishia njiani.
kama hivi anakuja kuja vizuri. Yes. Tena
Kwa sababu ukisema mtu anakuja wakati bado hajafika, anaweza akagaili akashuka njiani akarudi. Lakini mimi nitegemea mnasema amefika, kumbe anakuja. Basi tumsubiri mpaka atakapokuja kufika.
mpaka atakapokuja kufika.
Ehe.
Sasa kuna shirikisho na baadhi ya timu, tuseme timu mbili tu kutoka Tanzania ndo zinashiriki kwenye michuano hii ya kimataifa, ligi ya mabingwa, lakini huku kunako shirikisho ni mpinzani wenu Young Africans. Kundi lake si umeliona mzee wangu?
Mimi kundi la Utopolo nimeliona na ninawaombea sana nyumbani pale Lubumbashi. Nina jezi ndani hapo kama 4 za TP Englebert Mazembe.
Tena
Na wakubali sana wale watu, watoto wa Moise Katumbi. Na waombea Mungu sana wa jamaa, waombe ule uwanja kafu ufungiwe, uwanja wa TP Englebert Mazembe.
ule wa Mazembe pale.
Na waombea Mungu, waombe kafu wafungie ule uwanja wakacheze away nyingine, sio pale. Lakini uwanja ule kusema watakwenda kwa lolote lile, Mungu atusaidie tu na Mungu atuhurumie.
Kwa hiyo hiyo wewe umetazama kama mechi ngumu zaidi kwa Young Africans.
Kwao ndio mechi ngumu kwa Mazembe. Nakwambia ukweli, utakuja kurudi kwangu, utakuja kusema Mwakitalima uliwahi kuniambia. Mechi ngumu kwao ni ya Mazembe. Mechi ngumu kwao ni ya Mazembe.
Kama hapo ndipo ambapo umepawekea ugumu kwa upande wa mpinzani wako, lakini unamuona akifanya vizuri huu wa upande wa timu nyingine.
Huko sijui. Kila mtu atakula kufuatana na urefu wa kamba yake. Yeye yuko shirikisho huko kwenye, walisema kuna mtu wao mmoja alisema kombe la Ruza. Wako huko kwenye makombe ya Ruza, sisi tuko kwenye makombe ya wakubwa. Ukishaambiwa klabu bingwa ni kubwa, ni kubwa. Ukishaambiwa huko klabu bingwa ni kubwa Afrika. Kwa hiyo tuwaache huko waliko shirikisho, sisi tutaangalia.
Mechi tatu kanda ya Ziwa, vipi huko utaelekea lini? Bukoba, lakini kuna hii ya kwanza Mwanza dhidi ya Geita.
Tarehe 17 kunako asubuhi mapema, safari ya kwenda huko inaanza, ya kwenda kanda ya Ziwa.
Ahmed amesema ni Operation Sangara huko mtakuifanya.
Hatutomwacha mtu salama, tuwe wawazi. Tuna shida na pointi 9 za kanda ya Ziwa. Tuna shida na pointi 9 za kanda ya Ziwa. Hatuwezi kukosa zote.
Hamwezi kukosa zote.
Tumuombe Mungu.
Shukrani sana.
Tumuombe Mungu. Kwa Geita tutachukua, tutawapiga goli zao 2. Kagera Sugar tutawafunga goli 1, wakileta ujuri tutawafunga 2, wakituzingua tutawapiga 3. Tutarudi kwa KMC.
KMC umepeleka bana kule CCM Kirumba.
Ni bora angebaki hapa.
I say
Bora angebaki hapa kama alivyojipapatua raundi ya kwanza akadraw. Amehamisha uwanja na muonea huruma, mwana kulitafuta mwana kulipata. Kitakachomkuta kule CCM Kirumba atakuja kuwasimulia watu wa Dar es Salaam. Mara ya kwanza msimu uliopita alikimbia mjini akatupeleka nyumbani Tabora pale Ali Hassan Mwinyi. Kilichomkuta mwana ukome ndicho kilichomkuta. Kwa hiyo kaupeleka ule mchezo Kirumba, Tumwachie Mungu.
Haya, kwa upande wa hapo tumefunga kabisa.
Hapo tumemaliza. Tumemaliza. Kama kuna lingine Ayoma, karibuni.
Tumemaliza. Shukrani sana.
Asante sana.